Tukiendelea na taarifa zetu, mzozo unatokota baina ya wakazi wa eneo la Koru na serikali ya kaunti ya Kisumu kuhusiana na mradi wa ujenzi wa bwawa la maji la Koru Soin katika maeneo ya mpaka kati ama katikati ya kaunti za Kisumu na Kericho. Wenyeji wanadai kwamba hawakuhusishwa katika mpango wa awali wa ujenzi wa mradi huu ambao utapelekea takriban familia 200 kuhamishwa.
For the first time.
Mto Nyando hapa ukielekea katika Ziwa Victoria. Lakini ikiwa juhudi za serikali za kaunti ya Kisumu na Kericho zitafaulu katika kujenga bwawa katika eneo hili, mandhari ya eneo hili yatakuwa tofauti. Tatizo hapa ni kwamba zaidi ya familia 240 zitalazimika kuhama ili kutoa nafasi ya ujenzi wa bwawa hilo lenye ukubwa wa lita milioni 100 za maji.
This was a multipurpose dam that was supposed to have been constructed way back by the national government. And the objectives were, one, was to control floods in the lower plains of Nyando. Two, it was to provide domestic water for our county, starting from Muhoroni all the way to Kisumu.
Mara kwa mara wakati wa msimu wa mvua, mto Nyando umevunja kingo zake na kusababisha mafuriko ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi wa eneo hili. Ni hivi majuzi tu Aprili ambapo athari za mafuriko hayo ilishuhudiwa tena, likatolewa pendekezo la kujenga bwawa katika eneo hilo ili kutoa suluhu kwa tatizo hilo.
My idea is that we have to deal with the River Nyando. And secondly, the dam that was being, I think that dam should be built. Damming the River Nyando upstream will help because it will reduce the amount of water going downstream.
Hata hivyo, wale wanaoishi katika maeneo ya mwinuko wana mtazamo tofauti.
The flood in Kedong has been desilted. All that canals which were blocked were desilted by the Hon Jack Ranguma, the former governor.
Wakati serikali ya kaunti ya Kisumu ikiwa na nia ya kujenga bwawa hilo, wenyeji wanapinga na wana sababu zao.
We are dealing with national water. Until such a time that they will join together and tell us that they have joined, we shall accept through our lawyer.
The National Water Group have not even up to now given us the list of the plots affected up to now. They have not given the plots affected.
The national water.
The National Water. They have not given the plots affected, the area affected, the map. They say they have downsized it 3 times. We have not even seen the first size yet. Second, third size.
Mbunge wa Muhoroni Onyango K'Oyoo pia akionekana kuunga mkono mtazamo huu.
We are very receptive to the Koru Soin Dam, so long as it can be discussed bottom up, not up bottom. So long as my voters can be engaged, they are assured that if you are removed, if you are going to be removed, this is your compensation. And then they agree.
Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.